Kamanda Peoples No hate, No fear,
Power. No fear. No hate.
Wapendwa watumishi wa Mungu, viongozi wa mkoa pamoja na viongozi wa kanda, mwenyekiti wa kikao hiki cha uchaguzi, kwanza ninayo heshima kubwa kuwashukuru sana viongozi wa majimbo kwa kufika, poleni na safari. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa uzima. Mimi kwa majina naitwa Herode Langsi Jivava. Niende kwenye CV zangu. Nafurahi kuona kwamba kule Tunduma wananiita babu wa siasa. Nafurahi kuona kwamba matunda ya siasa zangu wengine wako mbele hapa, wote hao ni matunda ya siasa ya mimi. Nimekuwa mwenyekiti wa kata ya Tunduma toka 2008 mpaka 2010 na 14. Nimekuwa meneja kampeni wa wabunge wa vipindi vyote, watu wa Momba mnajua, na majimbo mengine. Lakini pia nimekuwa diwani wa kata Tunduma mjini kwa kipindi cha miaka mitano, 2015 kwenda 20. Nilikuwa wakili niliposimamishwa baraza la madiwani kupitia kompyuta zangu na kichwa changu kwa kushauriana na meya wangu Mwafongo. Hatukuwa na wakili. Kama mlisikia halmashauri ilifungwa Tunduma, mimi ndo nilikuwa wakili kupitia kompyuta zangu, hatukutumia mwanasheria kumwandikia barua waziri, akitukimwandikia akijibu nilikuwa najibu mwenyewe, na kuwasafirisha wajumbe kwa sababu walikuwa na hali ngumu. Mimi mwenyewe kwa pesa zangu nilikuwa natumia nafasi ya kuchukua gari na jaza mafuta, tunakwenda Dodoma mpaka lile tatizo likaisha, likafika mwisho, halmashauri ikafunguliwa. Lakini pia mwaka 2015 mpaka 20 tumepita kwenye mapito mengi, na niwape pole na ninyi. Kama mlisikia Tunduma mwenyekiti wa halmashauri alichomwa moto, tulipewa hiyo kesi na mwenyewe mwenyekiti mwenzangu Lupembe Mwakajoka na Ayubu mwenyewe mwenyekiti wa kikao, ndio tuliopewa kesi ya kumchoma Mlimba. Tulikamatwa tukakaa pale Tunduma kwa muda mrefu, baadaye wakatuachia kwa sababu tulikuwa na wakili Mwambukusi. Lakini pia nilipewa kesi pale Tunduma ya kutaka kuua migambo 8 baada ya kuona nawatetea kina mama, na yenyewe hiyo wakili wangu Mwambukusi alinisaidia ikafutwa, na kesi zingine nyingi. Kwa katika kipindi hicho chote cha mwenda zake tumepata mapito mengi, kila mtu kwa nafasi yake. Wapendwa watumishi wa Mungu, mimi kwa nini nimeamua kugombea? Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Songwe kwa miaka mitano baada ya kuteuliwa na kamati kuu mwaka 2016 mpaka 19. Ninyi ni mashuhuda. Nilipokuwa mwenyekiti wa mkoa nilikuta majimbo yote yana migogoro, lakini nilijitahidi kutuliza, hasa hasa Mbozi ilikuwa na migogoro mikubwa, akina mama wa Bawacha walikuwa wasalimiani kwa sababu ya viti maalum, mama Kurabi anajua. Lakini nilipokuwa mwenyekiti wa mkoa nilisolve na mkoa wa Songwe ulikuwa umetulia. Na wakati Chadema na msingi inafanyika 2016 mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa mkoa huu. Nilisababisha majimbo yote ya mkoa huu ya
Mheshimiwa Jivava, utaratibu wa wajumbe ulikuwa dakika 3 na zimeisha. Naomba sasa wajumbe mlio tayari kuuliza maswali.
Pose makamanda. Chadema, mnanisikia huko nyuma? Mnanisikia? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Isa Kwisa Tobias Lupembe, ndio mwenyekiti ambaye namaliza muda wangu leo. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu wa leo, mnanijua mimi kama Isa, mlinichagua. Namaliza muda wangu wa miaka 5 hii ambayo nimeitumikia, kipindi ambacho kilikuwa kipindi kigumu sana, kipindi cha mwenda zake. Kuhimili kipindi cha mwenda zake kuwa mwenyekiti sio swala dogo. Wakati wengine wanakimbia kwenye chama hiki, wakati wengine wanakimbia kwenye miji yao, mimi nilisimama na nyinyi kuhakikisha nawatetea na nawatoa polisi. Nyinyi ni washahidi. Kuna watu walikamatwa, tulikamatwa, mimi mwenyewe nimeenda gerezani zaidi ya mara 3 nikiwa nakitumikia kichama. Sikuenda kwa sababu mimi ni mkosefu, nilikwenda kwa sababu walikuwa wanajua tunapoingia kwenye uchaguzi kuna watu wana nguvu, mwenyekiti wa mkoa ana nguvu, akibaki nje atasababisha ushindi kwenye chama cha Chadema. Kwa wakanikamata kunipeleka ndani kwa sababu ya ubora wangu, kwa sababu ya nguvu yangu ya kisiasa, ndio maana nikakamatwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kingine. Nimekitumikia kichama, mnajua watu wa Mererani, mnajua watu wa Tunduma, watu wa Mbozi mnajua, watu wa Vwawa mnajua, kusema watu wengi walikuwa wamekamatwa. Nimetumia rasilimali fedha zangu kuhakikisha mnatoka ndani. Nimetumia zaidi ya milioni 40, sikumchangisha mtu yeyote, zaidi ya watu kama wawili Chilulumo na Sugora Mdori, nilichangia shilingi 200,000 baada ya kutoka ndani. Wakati nafanya hiyo kazi kuhakikisha mnatoka ndani wote. Mimi ni jasiri, mimi nina upendo wa kweli na chama hiki.
Ndio maana naweza kuingia kila ofisi kuhakikisha natetea kichama, kwa sababu nina upendo na chama hiki na napenda wanachadema. Nilianza kufanya kazi kabla sijawa mwenyekiti, wakati ni mdatu wa chama. Nimedhamini hiki chama kwenye kanda hii, hususan mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya na mikoa mingine, nikiwa na support kwa pesa zangu kuhakikisha chama kinashinda, ila mwenda zake aliharibu tu kutoharibu. Nimetumikia hiki chama hata uchaguzi mnaofanya kwenye majimbo yenu.
Asante. Asante Mheshimiwa Issa. Wajumbe, naombeni utulivu.